Ni Dira ya Jioni.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu kwenye Dira ya Jioni. Ni kipindi ambacho kinakuja kila siku za Jumatatu hadi siku ya Alhamisi. Kuna vitu vingi ambavyo unavipata ikifika muda na wakati kama huo, saa 10 hadi saa 11 kamili za jioni, ndipo ambapo tunatamatisha kwa habari mbalimbali ambazo tumekuandalia, habari za ndani, lakini vile vile nje ya Tanzania nako kuna matukio mengi katika jamii ambayo yamezunguka, na yoyote tunakupitishia hapa kwa upana, niseme hivyo, ili kuweza kuburudika, kuelimika na kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea katika huu ulimwengu wetu, yani inamaanisha Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania.
Sana. Ndio
Mimi ni Shadia Ishaka ndiye ambaye nitakuwepo hapo, lakini nipo na Malik Shahran ndio ambaye tunakwenda sambamba hadi saa 11 kamili za jioni tu.
kabisa.
Na imani hata ikifika saa 11 ameshajifunza vitu vingi sana yule ambaye anatutazama kwa muda huo.
Ya. Ya, lazima ajifunze kwa sababu kujifunza kwa binadamu unajifunza yani siku baada ya siku.
Ndio.
Wenyewe wanasema kila wakati kuna wakati mpya, na unachokiona leo au unavyokiona wakati huu, yani baada ya second fulani tu au sekunde fulani tu kuna kitu kingine kipya.
Ndio. Mambo yanabadilika.
Sheria inawezekana kwamba kuna watu wanasoma kwa kumpata mtu mpya. Kila siku lazima akutane na mtu mpya mmoja ambaye hamjui.
Ndio.
Wewe unawezekana mimi Malik umenizoea, sawa eh?
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye ukiwa na mtu mpya mmoja kila siku umejitahidi umepata na mtu mpya mmoja, haimaanishi kwamba ana elimu yake ya kiasi gani, lakini kwake kuna kitu ambacho kama utafanya naye exclusive interviews utajikuta kwamba unapata kitu. Kwa hivyo sasa kwetu sisi wao audience inawezekana kwamba wametuzoea lakini kwetu wanapata kitu
Ndio. Ndio. Kitu kingine kipya kila siku.
kwa sababu sisi tunavitafuta, sisi ni wana industry, kwa hiyo tunatoa kwao na wao wanavipokea, na inawezekana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku hizi maisha yako kwenye kiganja, inawezekana nakijua, lakini nakijuaje?
Ndio.
Kwetu sisi ndio wanapata verification. Kwa hivyo tumkaribishe tena, tusafiri naye mpaka muda ambao utakapokuwa tamati.
Ndio.
Na shadi ya leo basi nikwambie ni kitu kimoja kwamba leo ni tarehe 27.
7.
Leo ni siku ambayo siku adhimu sana kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa hili, kiongozi mkubwa sana na ndio rais, lakini vile vile pia ni mgombea wa urais katika mwaka huu 2020 na kwa 25 mpaka 30, ina maana ile watu wanazungumza mitano tena, which means kwamba ndio yeye kupitia katika Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Wa urais kupitia CCM. Ndio.
Sasa leo ni birthday yake, amezaliwa. Kwa hivyo tunasema kwamba happy birthday mama.
Happy birthday to you.
Yeah, kwa sababu hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamepost.
Ndio.
Wameposti watu wengi sana, wanaharakati, wapenda maendeleo, wadau.
Na imekwenda mbali zaidi, siku ya jana zimeanza zile dua.
Yeah. Yes.
Kuna baadhi ya misikiti na baadhi ya maeneo wamesoma dua kwa ajili yake.
Misikiti watu wamesoma dua siku nyingi sana, kuleta istighfari na zaidi kwa sababu neematul maula, unapomwombea binadamu mwenzio jambo jema, basi inshallah Mwenyezi Mungu na wewe anakujalia.
Ndio. Na wewe unapata
Hii ni neema. Kwa hivyo hususan kiongozi wa nchi tunatakiwa sana wa viongozi wetu tuombee dua.
mema.
Hakuna kitu kizuri kama kumwombea dua, na unapomwombea dua basi baraka inapokuja ile inakuwa ni baraka ya taifa kwa pamoja. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunajivunia kuwa nayo. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wetu, mwanademokrasia,
Mama yetu.
mwana nishati mazingira, mtunzaji mazingira number 1.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza kama sisi wadau wa maendeleo hususan kwenye eneo la mazingira, kwa hivyo huyu ni mtunza mazingira number 1.
Ndio.
Sawa eh? Na kama unakumbuka kwamba Tanzania tumepata tuzo, mama alipata tuzo kule wakati alipokwenda mwaka jana kwenye ile ziara ambayo alikuwa anatembelea kule Ufaransa, na mpaka leo bado tunaendelea kwenye swala zima la nishati, Tunaambiwa kwamba tutumie nishati rafiki.
Ndio. Nishati safi.
Ile nishati rafiki, nani Shadia, uache tabia yako ya kupika ama kuendelea na kuni, kwa sababu wakati mwingine uwezo wa kuafford wewe Shadia kupikia gesi unao, lakini bado mpaka leo unatumia
Mm. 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 Ndio. No. Nao ndio. Wanasema chakula cha kuni kinakuwa kitamu, kinaiva.
tusiishi yani, no.
Mm.
Tusiishi kwa kukariri, tuishi kulingana na mazingira yenyewe.
Ndio. Mazingira na wakati.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa cha msingi ni kwamba sifa nyingi sana tunapomchambua mama. Kwa hiyo ni kwamba tunamtakia kila la kheri, na sisi kama ni wana Zanzibar Cable TV, Shadia wewe, Maliki mimi pamoja na viongozi wetu ambao wako behind the scene, ni kwamba tunatakia kila la kheri viongozi wote, wananchi wote ambao wamezaliwa siku kama ya leo.
Mm. Ndio. Mm. Kama ya leo. Mm.
Sawa, habari ya kwanza tunaanzaje hapa?
Tunaanzia visiwani Zanzibar, nyumbani ni nyumbani, tunaanzia hapo ambapo tunafahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Okay. Ndio. Ndo rasilimali.
Sisi ndio vijana na tunatakiwa kuwa na vitu ambavyo vya kujenga nchi.
Vijana we.
Sasa vijana wametakiwa kutumia sanaa na ubunifu katika kujiendesha kimaisha.
Ndio.
Sio kwamba mtu unakaa tu unafanyaje, hamna kazi, hamna ajira, tufanye nini?
Exactly.
Sasa unatakiwa kujiangalia wewe kipaji chako na unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo unatakiwa kutumia, mimi nikifanya kitu gani ambacho kitaendesha ama kitanikwamua kimaisha.
Unajitafuta. Tasimama mimi ya.
Sasa vijana wametakiwa kutumia sanaa kama na ubunifu kujiendesha kimaisha na sio vinginevyo. Na Mala Suleiman amekuja na taarifa hiyo kwa undani zaidi.
No. Okay. Okay. Wacha tuiangalie kwa sababu eneo hilo tunapozungumza na ubunifu ni sehemu pana kidogo.
Ameyasema hayo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Muhsin Ussi kwenye uzinduzi wa taasisi ya Meet the Great Festival 2025 huko kwenye ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Muhsin amesema ni muda mwafaka kwa vijana kusaidiana kwenye nyanja mbalimbali ili kufikia maendeleo kwa pamoja.
Hata uwe na cheo kiasi gani, ukishindwa kuwa sehemu ya kubadilisha sehemu katika jamii iliyokuzunguka, ukishindwa kuwa sehemu ya kusaidia watu waliokuzunguka, wewe hutakuwa na sifa ya uongozi. Kwa hiyo kiongozi bora ni kiongozi ambaye ana uthubutu wa kubadilisha jamii iliyomzunguka. Leo nimejiridhisha bila shaka kijana mwenzetu Hassan na wenzake wameonyesha uthubutu wa kutaka kubadilisha maisha ya vijana wenzao kupitia taasisi hii. Hata kama wewe una ulemavu, hata kama huna elimu, siyo kikwazo kabisa cha kukufanya ukashindwa kuwa sehemu ya maendeleo kwenye eneo lako na kwenye taifa lako. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama cha wakwezi, wakulima na wafanyakazi, na ni chama kinachoamini ya kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa taasisi hii ya Meet the Great, wale ambao watakuwa wana changamoto yoyote ile, basi muwapokee wawe sehemu ya kusaidia gurudumu la taasisi yenu.
Naye mtendaji mkuu wa Meet the Great Hassan Hamad amesema vijana.
So, tungependa pale Forodhani sisi tutoe rai au tushauri kwamba Forodhani pale tuje tufanye ni sehemu maalum kwa ajili ya kutangaza vipaji, lakini kuonesha watu ambao wana fursa ama watu ambao wanazifikia fursa za kimitandaoni, hasa kwa upande wa talent ama vipaji. Kwa hiyo Forodhani iwe ni sehemu kuu ya kuwakutanisha watu hao, ili ukitaka mtu wa aina hii unamkuta sehemu fulani. Ya, hayo ndo katika malengo yetu, lakini pia tunakwenda ku value brand kwamba watu wanafanya mambo mazuri sana hapa Zanzibar, ni vijana tunawaona na kazi zao tunaziona. Wako waandishi wa habari, wako content creation, wako watu wanafanya promotion, wanatangaza Zanzibar, lakini watu ambao vijana wamewekeza kwenye fursa mbalimbali.
Baadhi ya washiriki Zuhra Ahmed na Aisha wamesema watatumia jukwaa hilo la sanaa kuonyesha vipaji vyao ili kufikia malengo waliokusudia.
Katika event hii tumejifunza vitu mbalimbali kama vijana, tumehamasika kwa wingi. Kwa hiyo tunawashukuru sana The Meet of the Great kutualika katika shughuli hii. Pia Tulichojifunza katika hii The Meet the Great kuwa tuna fursa mbalimbali za vijana. Kwa hiyo vijana tusilale, tuchangamkie fursa. Sisi ni vijana na vijana taifa la kesho.
Pia wanawake wasiogope kwa sababu tunaweza, na mitandao ya kijamii tunaweza kuitumia kwa marketing ya mambo mbalimbali, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kampuni yangu inategemea marketing na nafanya marketing.
Kwenye uzinduzi huo, vikundi mbalimbali vya sanaa vimeonyesha uwezo wao kwenye jukwaa maalum, huku wakiwa na matumaini ya kusonga mbele. Namala Suleiman, Dira Jioni, ZCTV.
Taarifa hiyo ambapo vijana tumetakiwa kuwa wabunifu na kutumia sanaa ili kujiendesha kimaisha na si vinginevyo, kupitia kampuni hiyo ya Meet the Great Festival ambayo mwaka 2024 ilifanyika siku hiyo.
Okay. Yeah. Ndio. Jambo zuri, na ukizingatia kwamba Muhsin pale naona alikuwa Muhsin.
Ndio.
Muhsin mshikaji wangu sana na tambo mno, yani mpaka leo bado tuko ingawa sisi wengine tuko kwenye field hizi, wao yuko kwenye, yeye yuko kichama zaidi, yeye yuko kwenye eneo la chama, sisi wengine tunahudumu huku.
Ndio. Na wapo kwengine, ndio maisha.
Lakini zaidi na zaidi ni kwamba tunapozungumza kwenye eneo hilo la hiyo taasisi ambayo inashughulika na masuala mazima ya vijana, ni moja katika eneo ambalo muhimu sana, kwa sababu unakuta kwamba sasa hivi Tanzania ina vijana wengi, na sio Tanzania, dunia.
Ndio. Sana.
Tatizo la ajira ni tatizo ambalo nasema ni mtambuka katika dunia. Tanzania ni sehemu ya pati ya dunia.
Ndio.
Kwa hivyo tunavyoliona labda mfano tatizo la ajira, labda umeliona Scotland, umeliona Moscow, umeliona labda maeneo ya Afrika Magharibi, au umeliona Kenya, Uganda na Tanzania the same. Watu wengi sasa hivi wana graduate vyuo, na kuna mwingine amesoma ana ma PhD, ana masters, ana degree, lakini sasa akasoma, anajua mwingine kwamba mimi ninachokisoma naenda kufanyia kazi wapi au naenda kufanya kazi kwa staili gani.
Ndio. Wapi ndio.
Yupo mwingine ambaye kashajiandaa kisaikolojia tangu wakati anaenda kwenye ile field.
Kuna wengine wanategemea nikimaliza nipate ajira tena serikalini, wapo hivyo.
Lakini umenifahamu vizuri. Kwa hivyo huyu sasa ndo anakuwa mzigo, na anakuwa mzigo kwa sababu kwenye hiyo competition ya ajira ambayo nataja ni sehemu ambayo yani ina friction kubwa sana mpaka kwa wewe kufika kule. Sasa kama huja portray kitu ambacho wewe mwenyewe unaenda kukifanya mapema kidogo, inakuwa ni tatizo.
Mtihani.
Inakuwa ni tatizo kwako, inakuwa ni tatizo kwa taifa, kwa sababu baadaye unakuwa ni mzigo. Sasa vijana wengi, ndio maana tumesema sasa kuna elimu ya amali. Manake vijana wengi wapate vocational training, ile mitaala mpaka vyuo vikuu, kiasi cha kwamba watakapotoka kule watu wawe wana uwezo wa kufanya nini?
Ipo ndio.
Wa kujiajiri wenyewe. Endapo imetokea nyingine fahwa, haikutokea manake na uwezo mimi wa kufanya kitu kingine. Kuna masuala ya procurement, una uwezo hata kufungua shadi ya meza yako ya chips pahala,
Hata kuuza vitumbua.
ukawa unauza vitu vyako, lakini sasa usiuze ile kina nani ile kile, yes, unauza kitu ambacho sasa hivi kwa brand kabisa, yani ambacho hichi kinaonekana kwamba hichi kitu kimeenda shule.
Kiholela holela tu kienyeji yenyeji. Ndio.
Sasa jamaa anazungumza kwamba Forodhani uwe kama ni uwanja wa kuonyesha talent, sio wazo baya, kwa sababu inawezekana kwamba pale kama ni kituo.
Ndio.
Kwa hiyo Zanzibar inaona inatokea kaskazini, inatokea kusini, wanatokea Wambi, Mpapa, Unguja mjini, wanatokea njia namba 7, makutano tunakutana Forodhani.
Wanakwenda pale ndio.
Unaonyesha nini? Unaenda kuonyesha kile ambacho wewe unachokiamini. Bingwa wa kuchora utaonekana pale, bingwa wa kudance utaonekana pale, bingwa labda wa falsafa, labda una vitu fulani ambavyo unavyo na hivi vitakuwa vinatija katika jamii, maanake utaonekana hapo.
Pale ndio.
Sasa hawa wana kazi pia ya kuchuja, sawa ili katika kuleta zile competent. Anyway, tutoke huko. Tuna habari kuhusiana na hawa vijana, bado tumestiki hapo, na ukizingatia kwamba moja kati ya eneo ambalo tunalizungumza, vijana wanakuwa na mihemko hususan katika safari ya maisha.
Ndio. Ndio.
Sijui ninapozungumza hivyo unanielewa vizuri Shani, eh?
Nakuelewa.
Kuna mtu anatamani, kuna msemo anasema ukitaka kwenda haraka ufike haraka, nenda na wenzako, lakini ukitaka kwenda safari ione ndefu, uende mbali, nenda peke yako.
Safari ni mbali, tembea peke yako.
Kwa hiyo hii alizungumza mkurugenzi wa Magharibi A ambaye yeye alikuwa mgeni rasmi katika hii event ya vijana.
Ndio.
Labda tuangalie nini ambacho kilikuwa kimejiri kupitia pale, lakini mabalozi mbalimbali nao walikuwa na michango yao.
Lazima licha usajili uliokuwepo, lazima tujiorganize kama ni taasisi ya kibiashara ili tuweze kufanya biashara kwa wasanii ambao tulikuwa nao. Taasisi za kibiashara zina usajili wa BPRA. Lazima kutengenezwa utaratibu Team Park, licha usajili katika masuala ya sanaa na utamaduni, licha kulindwa katika na hati miliki, lakini kuweza kucontrol wasanii mliokuwa nao katika Team Park, lazima watengeneze mikataba iliyokuwa ya kibiashara kabisa. Jambo hili ambalo ni muhimu sana lifanywe, na leo ndo mwanzo mzuri kwa Zanzibar, kwa sababu tunaelewa kwamba Zanzibar sasa hivi imepiga hatua katika mfumo wa kimaendeleo. Kama alivyosema Mwalimu Amur, sasa hivi tungo zetu ziende katika mifumo ambayo itakuwa inakwenda sambamba na maisha ya leo. Vijana walio wengi hapa, kuna tungo nyingi nyingi ambazo zimetungwa na waandishi wa mbalimbali wa zamani, lakini vijana mpaka wakasome. Je, tuna nafasi gani ya kuwasilisha tungo zetu licha ya kusoma? Kwa sababu maandishi sasa hivi yako nyuma kidogo kuliko mambo mengine sasa hivi kwa hatua tuliokuwa nayo. Team Park inataka itupeleke katika hatua za kimaendeleo, katika hatua za tungo zetu ziwe zinahifadhiwa katika mifumo ya kimambo leo tuliokuwa nayo sasa hivi. Tulikuwa tunasoma sisi vitabu vya Rashidi ambavyo sisi wenyewe tunapata ukombozi wa Mzanzibari alivyokuwa. Kuli, kitabu cha Vuta Nikuvute, kilotungwa na Adam, Shafi Adam. Lakini sasa hivi vijana walio wengi vile vitabu wanakuwa wanakosa zile story na ule uibukaji wa ujasiri na uzalendo katika maisha yake ya kila siku yanakosekana kwa sababu mtoto hajaenda kusoma. Tunahitaji tungo licha ya maandishi, lakini tunahitaji tungo ambazo ziwe zina utaratibu wa uhifadhi wa kileo ili ziwe zinatosheleza jamii ambayo iliyokuwepo sasa hivi. Niwashukuru wenye kasida, wanatuonesha vitendo ambavyo sasa hivi vya kileo kabisa, na kupenda kuvutia kama hivyo. Chingine ambacho ninachokiomba, tutengeneze ubunifu wa kutengeneza. Sisi tunahitaji kuibua vipaji, licha kuvimiliki vipaji, lakini tuibue vipaji. Nimeambiwa katika risala hapa, katika risala tunaambiwa kwamba tumezuia wanachama. Tumezuia wanachama kwa sababu utaratibu kwanza tuanzishe, alafu baadaye ndio wanachama wa kuomba. Kuna wanachama waanzilishi na kuna wanachama wa kuomba, au sio? Sasa nadhani uzinduzi huu utasababisha kwamba sasa hivi wanachama wa kuomba wapatikane wengi, vipaji vingi, lakini si wanachama tu, wapenzi watoa ile jambo. Inawezekana kwa sababu ukawa na wanachama wengi, utoshelevu wa ufanyaji wa kazi unakuwa ni mdogo, na ndio maana tujiorganize katika makundi yake. Team Park iwe ni umbrella, lakini kuwe kuna makundi ambayo yanashughulikia na tungo mbalimbali. Kama alivyosema, kuna utungo wa ngojera, kuna utungo wa mashairi, lakini kuna kasida, kuna nashidi na vitu vinginevyo ambavyo tungevigawa katika makundi yake mbalimbali. Sasa ili tuibue, tutafute vipaji, tusende kutembelea mashule tu, ile hatua ya kutembelea mashule ya mwanzo, lakini tutengeneze sisi Team Park mashindano yatajumuisha wafadhili mbalimbali. Tuendeni shule kufanya mashindano kama haya. Hutoweza kupata kipaji kwa kutumia mahafali ya watoto, shafahamu? Hutoweza kupata kwa sababu kule hakuna attention ya kutengeneza kwa mimi na jambo fulani. Lakini sasa tutengeze forum hii Team Park iwe ni kama jukwaa ambalo linaweza kutengeza program mbalimbali kwa kuweza kuvitoa vipaji vya Zanzibar na litengeze katika mazingira hayo. Mimi naamini jukwaa hili litatutoa vijana wa Kizanzibari, badala ya kupenda mambo ya kigeni zaidi, tutatengeneza vitu ambavyo tutaweka bizi kupenda vitu ambavyo vinakwenda kama alivyosema afisa utamaduni, zenye kufuata silka, desturi, mila na utaratibu wa Kizanzibari ambao tunahitaji uwepo. Vielezo Vya kwamba tuwe nalo hiyo, tunao uwezo huo, kwa sababu tushajisema kwamba sisi ni timu, si ndio? Sisi ni timu. Waliopita wenzangu wamesema umoja ni nguvu. Hakika kabisa, tunapowajibika katika umoja wetu tutashinda yote ambayo tuliokuwa tunakabiliana nayo. Mimi binafsi yangu kama ni mkurugenzi wa Filter Federal School, nawaomba kualika sana katika shule yangu ili kuja kutoa chochote ambacho mnachokihitaji kutoa, na mimi.
Sera yetu ya utamaduni inahusiana na mila, silka, maadili na desturi. Kwa hiyo kupitia hii sanaa yetu ya ngonjera, naona hapa pana vipaji tofauti tofauti kwa ambavyo nimeviona. Hapana mashairi matupu. Hapana nini mashairi matupu. Nimeona hapa pana ngonjera, nimeona pana maigizo, nimeona pana yani vitu tofauti tofauti. Kwa hilo nawapongeza kwa sababu hamkujiweka kwenye sehemu moja. Kwa hiyo ninachowaomba kwenye sanaa iwe maigizo, na hasa naingia kwenye maigizo, mjitahidi sana muingie sana kwenye mila, silka na utamaduni, kwa sababu kiukweli maadili yetu yanapotea. Sisi kama vijana maadili yetu yanapotea.
Mnazindua hii Team T-Pack. Sasa cha msingi ambacho mimi nataka kuambia, mimi nizungumze maneno machache kwenu nyinyi vijana. Mkitaka mafanikio ambayo ni ya daima, ambayo ni ya milele, basi mimi ningeliwaomba kwamba kuwa na umoja. Siku zote umoja ndio ambao utasimamisha hii Team T-Pack. Bila ya umoja hakuna kitu kitakachokuwa. Ikawa kiongozi kwamba mkeshaambizana anapita nyuma ya ukuta kwenda kufanya lake. Sasa hapo hakuna kitu hata kitakachokuwa. Lakini chengine mimi niwaambie kwamba nidhamu katika kitu ambacho mlichokianzisha ni muhimu zaidi, kwa sababu nidhamu ndio ambayo itakayowafanya nyinyi kwamba muweze kufikia malengo yenu. Lakini nidhamu ndio ambayo itakayofanya nyinyi kwamba watu wengi wakataka ushirikiano na nyinyi kwa nidhamu yenu tu.
Sasa vijana hawa baada ya kujiorganize wakamuomba ama wakamtafuta mwenyekiti ili awaongoze na washike mkono. Nami nikasema sina budi kuwashika mkono kwa maana ninawaweza. Kwa hiyo nipo nao, ninawaongoza kwa kadri ya Allah alivyoniwezesha, na nitawashika mkono hadi tone langu la mwisho. Timu hii imesajiliwa mwezi wa 11, hapo ndo iliposajiliwa. Ile ilianzishwa Januari 2024, tarehe 22 Januari. Ndani ya hapo pakawa pana matukio yanafanyika ikiwemo kijana na mazingira na mengine, ili mradi kuvisaka vipaji. Ndipo tukaona ipo haja ya kusajili.
Iwe watu wa kufanya tu shughuli kama hizi ndogo ndogo. Leo umezindua, lakini mujipange kufanya miradi mikubwa ambayo moja kati ya taasisi inayoongoza kwa miradi ni taasisi ya manispaa. Ni nyinyi wenyewe tukubuni na kumfuata mkurugenzi tukamwambia leo mmempata hapa, mkikosa kwenye mambo hayo mimi nitakuoneni kwamba mmeichezea bahati. Na utakuja ule msemo unaosema if you are born poor is not your mistake, but if you die poor is your problem. Ukizaliwa maskini si tatizo lako hilo, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini ukifa maskini umejitakia, kwa sababu fursa zipo. Kwa nini hatuzipati? Kwa nini tunakaa tu mitaani tunasubiri fursa ikufikie? Fursa inafatwa na usisubiri ikakufikie. Ikikufikia hiyo ishamalizika, wewe unakula manini? Tunasema makoko eh? Kwa hiyo usisubiri, ipatie.
Lakini pia vijana mnatakiwa muwe mna malengo. Set your goals. Ukiwa umeset goals zako vizuri and then you follow your goals, basi ujue kila kitu kitakwenda vizuri. Unapoishi bila ya malengo, basi wewe utakuwa ni kama kiumbe kilichokuwa hakina uhai. Sasa ni vipo viumbe ambavyo havina uhai, mawe, manini, au sio? Kwa hiyo tusiwe hivyo, tuna akili sawa. Na nyinyi ambao leo hii mnazindua mradi wenu ambao mnakusudia kukuza vipaji, kuna msemo mmoja tu nitakwambia, talent without hard working is equal to nothing. Kama una talent lakini huna hard working ya talent yako, wewe huna kitu at all. Na usiogope kujaribu, usiogope kumwomba Mungu kufanya kitu kwa kuogopa kusemwa kwamba nimekosea. Ndugu yangu, ikiwa husemwi katika dunia hii, wewe huna unalolifanya. Na kama ingekuwa inawezekana, ningekwambia astaghfirullah, muombe Mungu tu achukue roho yako.
Yaliyozungumzwa kuhusiana na Team T-Pac ni mengi.
Ndio.
Ukizingatia kwamba ule ni kama ni wasia, na wasia wote anaambiwa pale ni nani? Ni kijana huyo, anatakiwa ashike kipi akikamate, wapi atekeleze, vipi anaweza kuyachambua yale akadili nayo kwa kina.
Vijana, ndio.
Huyo ni kijana. Kwa nini anaambiwa kijana? Kwa sababu ndio tunarudi kule, kwa sababu kijana ana mihemko. Inawezekana wakati mwingine yuko kwenye msimamo mzuri, lakini akaja kufanya kitu ambacho tofauti na kile ambacho unaweza kukitarajia.
Sio kizuri, ndio.
Huyu ndio anaitwa kijana. Huyu anasema ujana maji ya moto. Pale kuna huyu brother wa mwisho ambaye ni balozi alizungumzia kuhusiana na umezaliwa maskini.
Ndio.
Kuzaliwa maskini sio tatizo.
Ndio.
Shida wewe kufa maskini, ambayo inaonekana kama ukimtazama utakuwa umejitakia, kwa sababu kijana unatakiwa kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Vipi wewe unatakiwa uzifate fursa? Unazifata fursa, unaipambania fursa, unaipigania.
Ndio.
At the end of the day unajikuta kwamba unakuwa as a winner.
Sio unasubiri nyumbani.
Leo leo hatujasimama sisi kama kina Malik, kwa nikuta baba Malik mimi okay, mimi nimekuwa kama mimi tu.
Ndio.
Nilipopata fursa nimeitumia.
Vizuri sana.
Yani one chance one goal.
Goal.
Si umenifahamu?
Ndio.
Yani mimi nafasi yangu ndogo tu moja tu, mimi nilishafanya mambo yangu makubwa mengi sana, na dunia na ulimwengu unashuhudia. Unafahamu? Ndio maana nipata invitation leo, tunakuhitaji nini, nani utapatikana, wanakuwa wanakuinvite, wanakuomba kwa sababu according to your zile fursa ambazo ulizokuwa unazi, yes, waonyeshe watu.
Unazitumia, ndio.
Mimi na imani wewe Shadia unacho kitu, watu ukiwaonyesha watu watapokea.
Ndio.
Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Watu ukiwaonyesha watu watapokea.
Na
Wapo ambao watapokea positive, wapo ambao watapokea negative.
lakini watapokea.
Sasa wherever you are, wewe kwa sababu unachokifanya unajua kwamba ufanye kitu ambacho madhara, unafanya kitu ambacho kizuri kwenye jamii yako, yani huendi kinyume na maadili wala uvunji sheria ya nchi.
Wala huvunji sheria.
Wewe kwa nini usifanye? Kuna kitu gani ambacho kwako ni pingamizi?
Fanya kwa mwisho wa siku maisha ni yako wewe mwenyewe.
Exactly.
Ndio.
Hapo ndo unaambiwa, yani hapo ndo nani Shadia umenielewa vizuri.
Ndio.
Sasa huyu ndio kijana. Jamani, namba zetu za simu ambazo unaweza kutumia ni 0714 75 45 94, namba ambayo ni bure kabisa, unaweza kuitumia hiyo 0714 75 45 94. Tuko live. Anaitwa Shadia, niitwa Malik. Tunakutana hapa kwenye Dira ya Jioni, tupo live kabisa, mengi ambayo unapata kuyasikia.
Ndio.
Tunakwenda pale Dar es Salaam, wanasema bandari ya Mzizini.
Na kabla ya kwenda Dar es Salaam kuna kitu kingine ambacho kimezungumzwa pale ni kujiwekea malengo.
Yeah. Yeah.
Muda mwingine vijana mara nyingi tunakuwa hatuna malengo.
Ndio. Hivyo nani baadaye umekeaje? Una kitu gani umeshadia nani? Yaani wewe umekipanga for your future prosperity you have to be talking.
Kitu gani?
Yeah, umepanga nini?
Nitakwambia baadaye.
Yeah. Eh?
Nitakwambia baadaye.
Utaniambia baadaye. Sasa unajua huku kuna mtu ambaye ana hamu na yeye kutaka kujua eh?
Anatamani kujua iko siku.
Yeah, yaani una nani yeah, mimi ukiniuliza nitakwambia. Yeah, nazungumza.
Sawa, vijana wengi tunakuwa hatuweki malengo. Ndio maana nakizungumza unakuta Pengine kwa sababu sasa hivi matokeo tayari yametoka form 4.
Okay. Ndio. Mm. Ndio.
Umemaliza kusoma pale skuli, nataka niende chuo. Watu wameenda kilimo na wewe unakwenda kule unakurupuka unaenda kilimo, kumbe wewe kipaji chako ni uvuvi au utalii.
Mm. Ah.
Unakuta baadaye unajijutia kile ambacho wewe unakifanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa kuanza kuweka malengo kuanzia huku chini.
Kwa hiyo okay.
Zamani uko skuli ulikuwa unasema unataka kuwa nani ukiwa mkubwa, tulikuwa tunasema tu.
Mm. Sasa nisikilize vizuri. Wakati mwingine huyu kijana ana shina alilotokea.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mimi na imani kwamba kuna tunazungumzia hapa. Tunazungumzia, unapozungumzia kijana maana tunazungumzia jamii.
Jamii ndio.
Jamii hii kawaida, kulingana na mila na desturi zetu, tunaleana sisi. Umetoka kwa mama, umetoka kwa baba, au baba na mama wote wamekulea, wamepata malezi ya baba na mama. Wapo ambao wamepata malezi ya baba na mama, alhamdulillah.
Ndio.
Wapo watu wamepata malezi, wamelelewa na jamii, shangazi, mjomba, nani, unajua.
Alhamdulillah. Bibi, babu.
Yes, kwa sababu sisi tunaishi katika extended family. Familia zetu ni extended. Familia zetu ni combination.
Ndio.
Unafahamu, huyu kalelewa na yule, yule kalelewa na yule, mpaka at the end of the day unakuta mtu amefanya nini, amekuwa. Sasa watu ambao waliokuzunguka, hawa watu ambao wamekulea, hawa wakati mwingine inawezekana wamesoma, wakati mwingine hawakusoma. Lakini kuna watu waliokuwa sasa hivi wengi wao, yani kwa tafiti yangu tu ndogo, kuna asilimia chache tu ambayo labda tuseme ambao hawajafuta ujinga.
Hawakusa. Ndio, hawajui hata kuandika.
Lakini sidhani mpaka leo kama bado wapo, lakini wengi wanajua kusoma na kuandika na wanajua umuhimu wa elimu. Sasa unapofika kwamba hatua labda umemaliza kidato cha nne au wakati kwa kidato cha nne, mimi nafikiri hata mzazi ama mlezi ana nafasi pia kukaa kitako na mwanawe akazungumza, mwanangu, umekuwa kama ni mwanamke ama mwanaume, mpaka hapo alikofikia sasa hivi wewe uko wakati mwingine kabisa.
Ndio. Ama mwanaume.
Maanake elimu ya lazima ulishakuwa imepita. Sasa hii elimu ambayo unakuwa nayo ni elimu ya hiari, umefahamu, na elimu ambayo ya kimaisha. Je, mpaka sasa hivi mwanangu unapangaje?
Unataka kusoma nini?
Unasoma mwanangu usiache kutegua kutegemea tega. Mwanangu we, si umemwona nani Rashidi yule?
Ndio.
Mtoto wa nani yule? Si unamwona kwa nafika kajitaka mwenyewe yule, sasa hivi anauza nani pale.
Anauza maji barabarani.
Hajataka yeye yule. Kwa sababu tulimwambia asome, hakutaka. At the end of the day kafanya nini? Kafeli.
Ndio tunamuona yule.
Ila mara kapata sifuri cheti.
Ndio.
Kwa hivyo ukisomea cheti, yani umesomea cheti, wewe umesoma nataka mimi mradi nipate hicho cheti, ndio unajikuta unaanguka kwenye zero.
Unakipata yani kwenye zero.
Wewe una imagine nataka nisome nipate division 1, unajikuta umeanguka, umepata so tuona tu.
Unapata tu.
Unajikuta kwa momo, mara unajikuta kwa 4 na ning'inia una vitanda vyako sita, cha saba zile DD tu zimekustili hali.
Unatafuta ndio.
Una DD zimekustili hali. Pata zile.
Ndio.
Angalau inakwambia wewe bwana kidogo ulijitahidi fulani, angalau usiku mmoja uliweka maji. Sasa tusiwaangushe wazazi, tuwasikilize walezi, tuangalie pia wakati mwingine na hao walezi wakati mwingine wanakuwa wengine wana mitazamo chanya. Kuna mtoto labda inawezekana ana vision nzuri, wakati mwingine wewe mzazi ama mlezi unamtoa katika kwenye 18.
Mzazi naye ana ya kwake.
Wewe huyu mtoto tayari ameishajifocus kwamba mimi bwana I want to be a doctor, na kweli amepasi masomo yake ya daktari, yani kwa maana tangu alipoanza science anaifanya vizuri. At the end of the day wewe mzazi ama mlezi unang'ang'ania wewe mtoto lazima
Awe mwalimu pengine.
yani hiyo kazi si nani kama ukusema nini usijue sasa kikwazo
Mi si muda umetuacha mkono, ndio. Tuelekee kule jijini Dar es Salaam ambapo RC Chalamila, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amewataka wananchi wa mkoa huo kuacha kuingiza siasa katika masuala muhimu katika afya, kwani hazitasaidia, badala yake zitawachelewesha na kusababisha kuwa na madhara makubwa zaidi wananchi.
yeah. Ndio. Okay.
Kauli hiyo ameitoa leo wakati wa mkutano na waandishi wa habari pale ofisini kwake jijini Dar es Salaam mara baada ya taarifa iliyotolewa na chombo cha habari kimoja.
Huyu Chalamila. Nampenda sana baba.
Kuna taarifa moja ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni
Ya, ni kitu ambacho kimetrend sana leo asubuhi.
ni kuhusu kauli yake aliyowaambia wananchi, mama mwananchi mmoja wa Temeke kuwa ajifungue nyumbani, kwani taarifa hiyo imenukuliwa kimakosa. Lengo ni kuhamasisha wananchi kuwekeza kwenye afya huku ikisaidia na serikali nchini. Aidha, RC Chalamila amesisitiza umuhimu wa Watanzania wote kuachana na kauli chonganishi ili hii inaweza kuleta athari kubwa kwa nchi yetu. Kwa sasa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inawekeza zaidi fedha nyingi kwenye sekta ya afya, ila pia ni muhimu wananchi kuwekeza kwenye masuala ya msingi na kuachana na kuwekeza na mambo ambayo hayafai.
Kwenye eneo la afya.
Ni ujumbe ulionyooka.
Na kwa nini mheshimiwa labda akazungumza hivyo?
Ndio.
Yaani kwa sababu kwamba watu waachane na hizo kauli ambazo watu wanapenda. Unajua kuna binadamu kama binadamu unawezekana ukazungumza chochote kama binadamu, lakini watu wanakuangalia kwa kuwa kazungumza nani, kazungumza wapi.
Ndio. Na unaweza ukazungumza maneno 100 wakachukua hili
Lakini si kwamba labda mimi nikusudia kwamba kile kikani, mtu anachukua pale ambako yani binadamu lile la kibinadamu, yani mengine yote mema yani anayafukia.
na wakaedit ni kile kile tu. Ndio.
Na ukizingatia kama sasa hivi we are going to the election, sio?
Ndio.
Hii ni 2025. Kwa hiyo usishangae vitu kama hivi. Kwa sisi wakongwe tushashuhudia mengi sana. Wacha tuangalie Mheshimiwa Chalamila kile ambacho
Akitoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo.
okay.
Ambayo inazunguka kwenye vyombo vya habari kwa siku ya leo, kwa maana tarehe 25 na tarehe 26, ambayo inazunguka na ni taarifa ambayo nilikwisha itoa muda mrefu kidogo. Cha kuelewa ni kwamba wakati huu tunapoelekea kwenye chaguzi, mara nyingi sana huwa kuna upotoshaji wa taarifa kwa umma. Na nikisema upotoshaji wa taarifa kwa umma, namaanisha kwamba unapotaka kufafanua maana ya jambo lolote, ni vizuri sana kufahamu muktadha wa mazungumzo wa hoja iliyopo mezani, kwamba it is much better to capture and understand the user's context unapotaka kufanya interpretation ya maana yoyote. Hoja kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa upande wa Temeke, kwa wale ambao mlihudhuria, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma madaktari bingwa kuja kutoa huduma kwa gharama nafuu katika hospitali nyingi, lakini katika ukanda wa Mashariki. Na kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanalalamikia kwamba ni vizuri huduma ikawa bure kabisa kuliko kuwa kwa gharama nafuu. Na hapo ndipo mimi katika ufunguaji wa taarifa yangu nilisisitiza kwamba kwanza wathamini jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelifanya kwetu, kwa maana tuone kabisa kwamba kupunguza gharama katika tiba ni jambo ambalo wanapaswa kulithamini kwa asilimia kubwa. Na katika mazungumzo yangu nilitoa taarifa kwamba ukienda katika hospitali za private utagundua kwamba gharama ni kubwa sana kuliko hospitali zetu za serikali. Lakini pamoja na hayo, kama mnakumbuka vizuri, nilisema wakati fulani tukitaka kuulizana kwa upande wa Temeke, watu wengi au watu wachache hupenda sana kucheza ngoma za vigodoro na kusahau kuwekeza kwenye afya zao. Na tulisema unaweza ukakuta mtu ametumia 100,000 leo kwenye ngoma ya kigodoro, kesho anakwenda hospitali, mtu huyo ambaye yupo kwenye kundi la exemption ya tiba, alafu atakapofika hospitali madaktari wanapoweza kukufafanulia jambo kwamba leo kuna kitu tumeishiwa, hebu tukae kama familia tuone tutakipata wapi kitu hicho, kama tunaweza tukachangiana. Haraka haraka imekuwa ni kawaida watu kupiga simu kwa mkuu wa mkoa, kupiga simu kwa chama chote cha kisiasa, kupiga simu ama kwa mkuu wa wilaya na kuhoji kama hiyo ni haki. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nina wajibu mkubwa sana wa kufafanua masuala kadhaa, kwamba kwa mtu ambaye unakwenda kwenye nonsense, unaweka fedha kwenye vitu nonsense, unasahau kuweka fedha inayohusu afya na tiba katika hospitali zetu. Watu hao nilisema, kama mnanikumbuka na wengine nilisema, watu hao wanapaswa kuwa hata na adhabu zingine ambazo zitastahili katika hospitali zetu. Kwa hoja yetu ya msingi iliyokuwepo, nikasema inaweza ikatokea hospitalini, mara nyingi kwa makundi maalum huwa vitu vinakuwa ni bure ama huduma zinakuwa ni bure, lakini ukikuta kitu ni bure, automatically lazima kitaisha haraka kuliko kitu kinacholipiwa fedha. Sasa inaweza ikatokea labda gloves zimekwisha, na nyewe mnafahamu manunuzi ya serikali sio jambo la siku moja. Inaweza ikatokea jambo jingine, labda panado imekwisha. Sasa tunapokaa kujadiliana na madaktari kuhusiana na jambo hilo, ni muhimu wa Tanzania na hasa Dar es Salaam kuelewa dhamira ya daktari kabla hujaenda kwenye chombo cha habari. Sasa the way inavyoruka katika vyombo vyetu vya habari, inaruka ezifu kama vile nimesema ni muhimu wewe kununua gloves katika hospitali. Sasa Kwa kuwa wengi mlikuwepo kwenye mini siku hiyo, ni vizuri pengine mkawa mnazirusha hizo clips kwa upana wake ili angalau watu waweze kuelewa. Na jambo la pili ambalo pia tulifanua ni kuhusiana na malalamiko makubwa yanayohusiana na wagonjwa wetu, hasa wanapofariki, ndugu kuilalamikia serikali kwamba serikali inazuia maiti za ndugu zao. Nilisema mgonjwa anapokelewa kutoka anakotoka vizuri, anatibiwa vizuri, lakini inapotokea tu amefariki, tayari tunakimbilia kwenye vyombo vya habari au tunakimbilia kwenye taasisi za kisiasa kuanza kulalamika kama vile umeonewa. Lakini swali langu likawa, kama hawakukuzuia wewe wakati unaingia hospitali, huo ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Kama walimtibu mgonjwa akiwa hospitali, huo pia ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Anapokuwa amefariki, dawa zilizotumika ni za serikali, madaktari waliotumika ni wa serikali. Lazima tufuate mlolongo wa kiserikali kama una hadhi ya kuwa exempted kwenye kulipa. Kwa hiyo unapokuta madaktari wanataka swala hilo lifanyike, huko sio kukuzuia, bali ni kukusaidia ili uweze kupita katika njia ambazo serikali au madaktari hawatawajibika katika hoja za CAG itakapotokea wamekuwa exempt kutoka kwenye mambo hayo. Lakini pamoja na hayo tulizungumza vitu vingi, na kwa wale ambao pengine mngehitaji kufahamu zaidi mambo haya, yanapatikana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, clips zote ambazo is not edited, ili watu waweze kuzielewa vizuri kwa kila ambacho.
Ni mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam RC Chalamila amezungumza mambo mengi.
Ndio.
Kila siku tunaambiwa mitandao ya kijamii, jamani, tuweni makini kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo wanatoa.
Sana. Yeah.
Unaweza kukuta clip kama hapa imetoka, yeye akarekodi, halafu baadaye kile kiclip kiduchu tu kwamba kama hana vifaa tiba aende akajifungue, hujui mwanzo wake ilivyoanzia story imekwendaje mpaka akazungumza vile.
Ah. Ikawa ile ndio mwanzo ilikuwaje? So yeah.
Kwa hiyo tujaribu kuwa makini sana kupitia hii mitandao yetu ya kijamii.
Sasa hivi kama kwa muda mchache ambao nilikuwa niko na natazama na peruse hapa, nilikuwa nimeona kuna story kuhusiana na Anna Tibaijuka.
Ndio.
Alichukua akizungumza. Anna Tibaijuka ni mmoja kati ya waziri wa zamani na ni mmoja kati ya mama ambaye ni msomi Tanzania na yupo na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini vile ni mbunge mama huyu wa kule Muleba.
Ndio.
Kama unapojua Muleba.
Muleba ipo mkoa gani?
Kagera ndugu yangu, kwa kina unigambire stupid mbere ya my wife, unigambire Limpopo.
Okay.
Lazima usijue basi hiyo ni Muleba.
Ndio.
Huko ni watu wanajua Kiingereza, hata shule mtu hajakwenda anaongea Kiingereza hapa hapa Tanzania. Tanzania pana sana. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo inajaribu kuzungumza. Sasa from the beginning kuna mtu mwingine kama akaikutia kati, ina maana anaweza kupublish katika vingine.
Akatuma vingine ndio.
The same na hiyo story ambayo naizungumza kwamba Mheshimiwa Chalamila alikuwa anazungumzia kuhusu masuala ya afya na ikiwa kama kiongozi. Lakini je, kipi ambacho alikuwa anatilia emphasizes, lakini watu wakaona kuna vitu vingine baada ya pale wakagundua wakakamata kitu kingine ambacho hicho ndio amekishikia.
Ndio. Akasema hiki hiki nikinda nacho mjini hiki.
Hii ndio inashikia bango hususan katika online TVs. Yani jamani, mtihani.
Online ndio.
Okay, pana nini hapo kwake Mheshimiwa Biteko?
Ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr.
Ndio.
Doto Biteko.
Doto.
Amehutubia leo katika mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika katika ukumbi wa mikutano Julius Nyerere International Convention Center Posta jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Biteko kwanza katika hotuba ameanza kusalimia viongozi ambao walikuwepo hapo wamehudhuria, lakini pia ameeleza mambo ni mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na nishati hiyo safi ambayo tunatakiwa wananchi kwenda kuitumia kutoka sasa.
Okay. Much respect Tanzania kupata heshima kubwa ya mkutano wa kimataifa kama huu.
Ndio tunatakiwa kwenda, ndio tule tukaitazame taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Okay.
Taifa utaongezeka kufikia megawati 4,000, na habari njema ni kwamba asilimia 61 ya uwezo huo itakuwa ikitoka kutoka vyanzo vya nishati safi na kuwanufaisha wakazi wa mjini na vijijini, na ambapo tumeifikia vijiji 12,000. Na pia katika mtangamano wa Afrika tumeunganisha mtandao na nchi kama vile Rwanda, Kenya, Burundi, Uganda, na Tuna njia zingine ambazo zinaendelea kutengenezwa kwa ajili ya kuunganisha nchi yetu na Zanzibar. Tunafurahia mafanikio machache tu ambayo tuliyopata, lakini tunaendelea kwamba tunahitaji uwekezaji zaidi katika sekta ya nishati. Tunataka kukuza shughuli za kiuchumi hasa katika sekta ya viwanda, madini na mahoteli. Kwa hivyo ni lazima tuwe na uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya nishati ili kuweza kuyafikia mahitaji yetu ambapo ni kukua siku zote. Vile vile Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara katika kuongeza ufumbuzi kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Nishati hii ya kupikia lazima iwe ni sehemu ya mazungumzo yetu. Hiyo huo mpango ni sehemu ya mkakati wa Tanzania, ni mojawapo ya ahadi ambazo tutazitoa hapa, na tunahitaji washirika wengi ili tuweze kuharakisha matumizi ya nishati safi. Ni matumaini yangu na imani yangu kwamba mkutano wa leo utakuwa ni kichocheo katika kuyafikia malengo hayo, na huu ni wakati wa kutumia fursa zote za nishati katika bara letu na kuondoa upungufu wa nishati. Tutumie mkutano huu kuja na mikakati ambayo italenga kutekeleza malengo yetu ya nishati ili na pia kuimarisha ushirika tunaohitaji kama bara. Siku za zamani zimepita ambapo umeme ulionekana kwamba ni bidhaa ya ziada, lakini sasa ni bidhaa ya msingi. Sasa baada ya mazungumzo haya, nawakaribisheni nyote na nawatakia majadiliano yenye manufaa na nawashukuruni wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya
Njema kabisa, Mheshimiwa Doto Biteko, na ukizingatia ni moja kati ya watu ambao vijana wachapakazi na tunawategemea kwa kweli.
Biteko.
Biteko anajituma na ukizingatia katika tangu yuko kule eneo la nishati, na kama unakumbuka vizuri harakati mbalimbali, mimi alinikosha wakati kipindi fulani hivi watu wako likizo.
Ndio. Mm. Mm.
Halo. Kuna watu ambao walikuwa na barua za likizo, na wakati ule kwa kuna ile umeme ilitokea nani, kama unakumbuka kipindi cha kati mwaka jana ile umeme ulikuwa una fluctuate pale.
Ndio. Ndio.
Akasema kwamba naomba wataalamu wote yani waje tushirikiane tufanye jambo moja.
Wa nishati. Mm.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa likizo warudi kwa ajili ya kufanya jambo ambalo yes. Kwa sababu gani? Pale ndo narudi katika kwamba kuonyesha sio labda ni nini, yaani kwamba wanasema kidole kimoja kivunji cha kuonyesha mashirikiano kwa sababu wakati mwingine inawezekana kwamba kumbe kuna jambo la kitaalamu eti fulani unamjua kabisa huyu ni expert wa masuala yale.
Ndio. Chawa, lazima watu washikamane, washirikiane, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kama yeye ni mtaalamu wa masuala yale, hata kama akiwa yuko likizo, kwa hiyo huku si kazini kwake.
Na pengine hakuna mbadala muda mwingine.
Kama anahitajika, manake anatakiwa arudi kwa ajili, anakuja kusaidia.
Arudi. Mm.
Baadaye muda upo, ataenda tena kwa nini nyingine.
Atarudi.
Yani muda, yani ni kwa muda maalum. Kwa mfano labda siku tatu tuna jambo fulani, atakwenda tena, zile tatu zake zina replace kule, anaendelea tena kule.
Atazilipa.
Kwa hivyo arudi pale.
Mm.
Kwa hiyo ile iliwashangaza kidogo watu, unajua.
Mm.
Sasa na jana nilikuwa sehemu moja bakery, alikuja mshikaji kuingia tu bakery pap, kuna mikate ya kila aina.
Ndio. Mm. Ndio.
Nyingine mikate ya boflo, mingine mikate ya kusuka, mingine sijui mikate ya nini, imetoka kwenye vibati. Jamaa kuja kuingia pale bakery ndo mara yake ya kwanza, akamwambia mwenye yule muuza nani, mtu wa bakery, akamwambia sikiliza, naomba kutest. Na nataka mkate wa kutest.
Mm? Mm.
Kwa hiyo nitolee mmoja mmoja kila pahala, nataka ni test. Sasa yule jamaa hakumuelewa, unajua kwamba nataka kutest.
Ajaribu.
Yaani mimi nikutolee mkate mmoja mmoja kila pahala, yani utest tu. Ile wakati mimi niko hapa niko nafanya biashara.
Mm. Nafanya biashara, ndio.
Yaani kwake mimi nikamfahamisha, nikamwambia sikiliza. Yaani huyo ana pesa yake mkononi. Sio, umeelewa? Anahitaji mkate mmoja mmoja, wewe umpatie, yeye anaenda kutesti kwake. Kesho atakapokuja hapa atajua kwamba okay, mimi nataka mkate wa kusuka.
Mkate huu
Kwa hiyo wewe mpe mkate. Ndio, lakini mwanzo jamaa kwa hajaelewa.
Ameshtuka, ndio kuniharibia biashara nini?
Akasema mbona unataka nini? Wewe kuja hapa kuja kutesti mkate. Nikamwambia wewe aja mambo yako hivyo. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo ni vipo. Kuangalia Doto Biteko ni moja kati ya watu ambao kwa kweli naye ana sifa zake. Bwa mdogo na muda mchache tu ambao amekuja, vitu ambavyo walivyofanya ni vikubwa. Amazing.
Ndio.
Much respect kwake. Kwa hiyo tukipata Tanzania viongozi kama hawa, yaani kama hawa, yani design ya Biteko ambao yani wakifika sijui niseme wangapi, yani kama mathalan sijui kama 20 au 15, bwana we, we are so far.
20 au 15, watano tu.
Yani Tanzania iko hivi kabisa kabisa, watu wachapa kazi, yani watu wanajua kwamba ile ya wanaguswa na uzalendo, yani ile humanitarianity ya iko hivyo.
Wanajua wamewekwa pale kwa sababu gani.
Okay, kuna nini huko kimebakia?
Ni kwenda kimataifa.
Ile ambayo nilikuwa nakuhadisia kuhusiana na tarehe 27 na tarehe 28 ambapo ni leo na kesho.
Ndio. Na kesho.
Hii niliona katika online ya kwa kupita kina Msasa Online ambao wao waliweza kuiandika hii na kuhusiana na taarifa ya Mwana Msigwa. Yes, na zaidi alizungumzia kuhusiana na leo tarehe 27 na tarehe 28, kesho ule mkutano kuhusiana na nishati pale Dar es Salaam.
Nishati ndio.
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ama mitaa, kiufupi kuna baadhi ya mitaa pale Dar es Salaam yani leo na kesho imefungwa.
Kuna barabara pia zimefungwa.
Zingine zimeruhusiwa, nyingine huko ndio unaweza kupita. Huku kwengine pia baadhi ya mitaa hii imefungwa kwa sababu watu ambao ugeni ambao wamekuja pale ni ugeni ambao mkubwa na ni mzito.
Ni mkubwa. Na taarifa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliitoa kabla kutakuwa na ugeni mkubwa 1 2 3.
Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi ndio tuko kwenye ile utekelezaji. Kama pale ilikuwa imetoka, sasa hivi ndio kwenye utekelezaji wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa Bwana Msigwa akasema kwamba watu wasomi na nini nini wajaribu kupita huko au hata wengine kama kazi zako ambazo zinawezekanika waweze kufanya nyumbani. Hebu ali challenge tu kidogo, unaweza kufanya nyumbani, unaweza kufanya hiyo kazi yako hiyo kazi yako nyumbani au baadaye ukasubmit.
Fanya nyumbani ndio.
Sasa ukija kwenye wall page uje kuona hizo comment, wewe hatari. Niambie kuna nini shida kimataifa eh?
Tunaelekea kimataifa.
Okay, katika anga za kimataifa.
Ambapo chama cha kijani cha Ujerumani kimefanya mkutano wake mkuu mjini Berlin ili kukamilisha na kupitisha ilani yake kabla ya uchaguzi wa bunge Februari 23. Mkutano wa chama cha kijani mjini Berlin, wajumbe wa chama cha kijani Ujerumani walikutana na kujadili kukamilisha ilani ya uchaguzi. Na katika mkutano huo wake ambao ulifanyika siku ya jana Jumapili, wa chama hicho kilikubaliana kuhusu masuala mbalimbali kuanzia uchumi hadi gharama za ulinzi na hata ufyatuaji wa fataki.
Okay. Okay.
Mpango wa chama cha kijani unatoa wito wa kushirikisha kile kinachojulikana kama ukomo wa deni ambao unaweka vikwazo vikali kwa kiasi ambacho serikali inaweza kuokopa na ni taarifa hiyo. Lakini pia wanataka kuunda kile kinachojulikana kama mfuko wa Ujerumani ambao utawezesha uwekaji wa muda mrefu katika barabara za madaraja, miundombinu ya reli na usafiri kwa umma. Kikubwa zaidi ni 2% ya mapato la ndani linapaswa kuwekezwa katika uwezo wa usalama na ulinzi. Na kuhusu uhamiaji, wana mazingira hao wanakubali kwamba Ujerumani ni nchi ya uhamiaji, lakini wakati huo huo wanasisitiza kwamba wale ambao hawana haki ya kukaa lazima waondoke. Ni muhimu, huna haki ya kukaa nchini kwa watu, ondoka.
Yaani we move on. Achia ngazi. Hicho chama cha kijani inazungumzia Ujerumani hiyo.
Ndio Ujerumani, ndio.
Mambo yako moto kabisa. Na zaidi na zaidi wakilenga katika mpango mzima wa
Uchaguzi wa bunge ambao ni Februari 23.
uchaguzi. Watu wanaenda kwenye mambo mengine mapya.
Ndio.
Unapozungumza uchaguzi, masuala ya kidemokrasia, democracy is the people's power. Yani wengi wape wana make decision, yani kwa kile ambacho wanachokitaka na wanachokipenda na wanachokiamini kabisa kabisa, yani vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa, ndio.
Hujakosea Shadia, uko juu ya mstari, you are going on at the times.
Ndio.
Jamani, kama kwa wale ambao wanatuma ujumbe wetu mfupi kupitia katika kurasa wetu ama kupitia pale 0714754594 ndio namba ambayo kwa vipindi vyote kwa hapa Zanzibar.
Kuna kitu ambacho kimekugusa, unatuma ujumbe wako mfupi.
Yes. Kabisa kabisa, kuna kitu ambacho labda unahitaji, inawezekana kuna content nzuri kwako imekukamata.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vyake vimekaa, yani sympathy yake ilikuwa imekuja kubwa sana kwako.
Kwa hivyo unataka kurudisha feedback.
Kuna kitu hujaelewa vizuri.
Hujaelewa taarifa, uwasilishwaji. Wakati mwingine taarifa inawezekana umeielewa, lakini labda attachment yake kwako ilikuwaje?
Imepelekwa haraka haraka.
Sasa hayo pia ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavifanyia kazi. Kwa hiyo kupitia 0714 75 45 94 mubashara kabisa, hapa ndio kwako Zanzibar Cable TV, ukarimu mwambao. Nilikuwa na Bibi Sheria
Ishaq.
kabisa kabisa. Mimi naitwa Malik Shahrani. Tukwambie kesho nayo siku. Shukrani za pekee ziende kwa makamera wetu ambao wako pale katika 1 2 1 na 2, mambo yamekuwa mubashara kabisa mpaka ukaona vitu vyote vinaenda viral. Sawa eh? Basi tukutane tena hapa hapa katika meza yetu ya stories muda mwingine na saa kama huu. Kwa heri.
Hii ni Dira ya Jioni.